Unasema haupo kwenye mkataba, ina maana wao watakuwa wana support kazi yako ni pale unapotaka kuandaa mziki wako, unapoutoa na kwenye promotion, ama support yao ndio, kwa sababu ukimwambia mtu support unaweza kukuta labda wao ni kazi yao kukuvalisha tu basi.
Wapo kwa ajili ya kunisaidia kwa chochote ninachohitaji kutoka kwao.
Okay, muziki wako.
Yeah. Yes.
Sawa, na tunamuona Apocalypse ni moja wa watu ambao wanahusika kwenye management. Mimi si ndio mwenye label, si ndio? Si ndio?
Sio label hiyo alafu. Hiyo ni
BMM.
group.
Okay.
Yes.
Ya, kwa ajili ya kusupport muziki.
Yeah, kwa sababu hawezi kuwa peke yake. Lakini ni mtu ambaye anapenda mziki yeye pamoja na familia yake inayomzunguka. So
Sawa. Tuko tunaamini zamani alikuwa anafanya kazi na Officialini. Je, una lolote unafahamu labda mkataba ule uliisha ndio maana wamekuja kwako?
Sina chochote ninachokifahamu about past za watu wengine.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wengi wanatamani kusikia sana kutoka kwako binafsi, mashabiki zako. Umesema kuhusu album. Rasmi, hebu tudokezee hata mwezi basi, kwa sababu umesema itakuwa surprise, basi mwezi basi au mwaka huu au mwakani.
Bado naomba iwe surprise kwa sababu kuna vitu vikubwa vingi sana kwenye album ambapo nadhani siwezi nikavizungumzia tu kwa leo, haviwezi vikatosha, na siwezi nikazungumzia kitu nusu au robo, kwa sababu sasa hivi mimi nahitaji ninapoleta kitu changu nikilete fully. Yeah.
Utakuwa kuna cover au remix za ngoma nyingine, maana tunajua ni mzuri wa kufanya cover sana za watu.
I'm not there, that's why I'm talking about album na future, nikimaanisha kwamba chochote kile naweza nikakifanya kinachohusiana na muziki. Muziki ni sanaa, sanaa inahitaji vitu vingi. Kwa hiyo chochote kile kinachohusiana na sanaa mimi nitakuwa nikikifanya, watu watakuwa wakikiona. Lakini zaidi tuwe focused na kuangalia ni next move ni ipi after Yako Wapi Mapenzi remix.
Huna kazi, hujatoa nyimbo hivi karibuni, lakini unapata na kuona sana kwenye matamasha, hasa hata akileta wasanii wa nje, Ruby kibongo bongo huyu hapa. Unahisi why Ruby?
Si kama mimi ni bora sana, lakini nadhani ni mapenzi yao tu na choice zao. Yeah.
Hujazungumza lolote kuhusu baba mtoto wako. Kwa nini uliamua kukaa kimya?
Sioni kama lina mashiko sana mimi kulizungumzia. Yeah.
Lakini mko vizuri naye kuhusu masuala ya malezi kama kawaida.
Naweza nikasema mimi binafsi niko vizuri kwa sehemu yangu.
Yeye anashiriki kwenye malezi ya mtoto.
Sijui, nadhani hayo ni masuala ambayo yako nje ya uwezo wangu. Mimi I know nothing about him.
Ni single mama au ni mama mwenye mtu mwingine sasa hivi kwenye mahusiano?
Siwezi nikasema ni single mama kwa sababu I feel like mi niko kila kitu kwa mwanangu. Mwanangu ananiita mapa.
Yaani mama baba.
Yeah.
Kwa maana hiyo baba hapo hachangii sana.
Thank you.
Ila huna noma naye kwenye maisha yake na mahusiano yake.
Na vitu vikubwa na vya msingi na vingi vya kuleta kwa mashabiki zangu, na mpaka mashabiki wanajua kuna album, kuna hiki, kuna kile. Kwa hiyo sidhani kama lina uzito wa mimi kukaa kwenye kuliongelea hilo jambo. Yeah.
Sawa, turudi kwenye mziki. Ruby yuko private pia, lifestyle yake hataki hata kuionyesha kwamba anaishi vipi. Kwa nini unataka kujitutuma bana, mimi ni msanii sawa, lakini hii ndio lifestyle yangu.
Usanii sio hicho tu. Usanii ni kufanya vitu vinavyohusiana na sanaa na vyenye misingi ya sanaa, sio show off. Yeah.
Hivi AUNTY EZEKIEL alishakuwa rafiki yako?
Hapana.
Mnazungumza?
Hapana.
Ikitokea mkakutana mtaongea?
Why not?
Okay, huna shida naye kabisa.
Sina shida.
Sasa ndo kaambiwa AUNTY EZEKIEL ameandaa shughuli alafu anataka kuperform.
And why are we talking about her? Because hii sio Mama Kijacho. Unaona, hii ni BMM conference. Hii ni media tour ya Ruby. Tunazungumzia future yangu, tunazungumzia kazi zangu ambazo tunataka kuja kuzileta. Kwa naona hili ndo lenye uzito zaidi kuliko mambo mengine yoyote.
Okay, sawa, namaliza. Una uhusiano mzuri sasa hivi na Rhino pamoja na yule mwenzake Hamadai, wale ambao mlikuwa nao zamani.
Yeah.
Mnazungumza, hamna shida?
Yes.
Okay, nimekuuliza hivyo kwa sababu zamani ziliwahi kutoka taarifa kwamba mlivyotoka kwenye ile management mnaosimamiwa zilikuwa hazihivi.
Hapana. Alafu kingine nataka muelewe, alafu nyinyi ni waandishi wa habari. Nyinyi mnajua hivi vitu. Na nyinyi ndio mnatengeneza maswali gani mwaulize watu. It's good mkitengeneza maswali ambayo yanahusiana na ukweli na yako positive kwa ajili ya kufikisha habari kamili kwa watu na isiwe habari nusu nusu ya vitu vya kusikia sikia, kwa sababu sisi ni watu ambao ni maarufu, tunaongelewa kila siku. Mwingine hanijui, atatafuta chochote aongee ili apate nafasi ya kunijua. Kwa hiyo Tuchukulie hivyo ni vitu vya kawaida katika ustaa, mtu kuongelewa hiki kile ni vitu vya kawaida sana. Cha msingi tu focus kwenye vitu ambavyo ni positive, kwa sababu ukiangalia vitu negative utapoteza muda. Siku zote sehemu ya kutafuta kazi au ya kufanya kazi, you must be serious and focused. Kwa hiyo wewe unapojitoa au mimi ninapojitoa kufanya kazi na wewe, it means najua unanithamini, umeona kitu kwangu na unakiheshimu. So wote tuna faida nacho, wewe una faida na mimi na mimi nina faida na wewe. Mtu anapoenda tofauti, especially kwenye vipaji vyetu sisi watoto wa kike, inabidi tuwe tuna misimamo, kwa sababu ni rahisi sana kudidimizwa au kushushwa chini kwa kuangaliwa mapungufu yetu. Tunaambiwa wanawake baba yetu ni mwalimu wetu ni kipofu, lakini hatutaki kukubali hicho kitu kwa sababu kitatudidimiza. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikasema sipo hivyo wanavyonizungumzia, lakini I'm very focused kwenye kitu ambacho nafanya, special career yangu, because najua nilipotoka na wapi nataka kwenda na nina malengo, na ukiangalia mimi ni mama, nisingependa kufanya kazi na mtu ambaye najua kesho na kesho kutwa atanipoteza. Unaona, kwa namna moja au nyingine lazima nijiweke kwenye makundi ambayo najua yatanifikisha mimi sehemu nzuri, of which hata Bible nasema usikae vibarazani pa wenye mizaa. So ukija kwenye swala la mwanangu, mwanangu mimi kwangu ni baraka, hajawahi kuwa sababu ya mimi kuwa chini ama kuwa vipi. Sana sana naona yeye kwangu ni baraka ya kunipa mimi nguvu zaidi kutafuta maisha kwa sababu yake na kuendelea kufanya kazi na kupambana. Kuhusiana na hawa wanao ni support kwa sasa, hatuna mkataba, ila ni watu tu like a farm ambao nimejuana nao muda mrefu, lakini hatujawahi kufikia sehemu kama hii mbele yenu. Kwa hiyo tumeamua kuwa hivi na kufocus kwa sababu ya faida yangu pia na kwa faida ya mashabiki zangu pia wanaopenda muziki mzuri. Kwa hiyo mimi naomba tu niwaambie mashabiki kwamba waendelee kutusupport, tusisikize sana maneno ya nje kwa sababu hayaishi, lakini tunahitaji kujua cha ndani ni nini siku zote. So let's focus and be positive.
Sawa, kabla ya swali lingine mimi na maswali mawili, Ruby. Swali la kwanza, kabla ya kukutana na BMM, kuna watu katikati waliwahi kukufuata kutamani labda kufanya kazi na wewe, na sio mbaya kama ukiwataja, lakini swali la pili ni tumeona baada ya kufanya kazi na BMM umerudia wimbo wa Christian Bella, Yako Wapi Mapenzi. Umeona wimbo ambao umetoka nadhani tangu 2006 hivi, miaka mingi kidogo, zaidi ya 10.
Yeah.
Ilikuwaje ukafikiria kurudia wimbo huo na si project mpya ya Ruby?
Okay, project kwanza za kwangu mimi zipo, lakini kwa nini wimbo huo? Ni kwa sababu tangu naanza muziki, msanii wa kwanza, I mean, kumzoea na kunipa uhuru wa kuimba nikiwa naimba naye ni Christian Bella. Niliwahi kufanya naye concert back in the days, tulikuwa tunafanya pia mazoezi pamoja. Kwa hiyo nikaona ni mtu ambaye na uimbaji wake na fit mimi kufanya kitu changu pia. Kwa hiyo nikaamua kufanya kama remix, na hiyo ni kwa mapenzi ya muziki mzuri, na ule wimbo ni wimbo ambao mimi naupenda. Kwa hiyo nikaamua kufanya kitu kama hicho. Lakini tuna project zetu zingine ambazo zinakuja, kama nilivyosema kuna album, time itafika, watu wataendelea kuiona. Yeah, sure. Kwa watu ambao wapo katikati, watu ni wengi ambao kila mtu anatamani kufanya kazi na mimi of course.
Hapo kwa
Lakini I must be careful kuchagua watu ambao nakuwa nao, kwa sababu kwa namna moja au nyingine huenda ndio sababu ya mimi kutokufika sehemu ninayotaka all the time, kwa sababu nimekuwa kwenye industry kwa muda mrefu, lakini naamini ni Mungu ana sababu na future yangu na mimi kuendelea kuwa hapa mpaka sasa, lakini I believe hata nilipo sipo nilipokuwa, namshukuru Mungu. Yeah.
Watu wanasema mtaani kwamba wimbo wa Christian Bella ambao umeurudia ni kama unakuhusu kwa asilimia fulani, Yako Wapi Mapenzi, ndio maana ukaona uchague huu na sio wimbo mwingine wa Bella. Is it true?
Hapana, kila mtu anaweza akajiuliza kwa wapi mapenzi kama hayaoni yoyote ile. Lakini ni because mapenzi yana run dunia, kuna mtu anayaona, kuna mtu mwingine hayaoni.
Kwa hiyo huyaoni mapenzi.
Kwa hiyo nimeimba in general nadhani.